Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima TV, karibu katika Matukio Daima habari. Na miongoni mwa habari tulizonazo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amemwagiza mkuu wa polisi nchini IGP Simon Sirro kuwaondoa na kuwapangia kazi nyingine OCD wa wilaya Meru, afisa usalama na OCD na OCCID kwa kushindwa kusimamia wajibu wao. Katibu mkuu wa UVCCM Taifa Raymond Mwangwala amesema nchi ikiwa na uchumi wake wenyewe wa kujitegemea ipelekeshwe na mataifa makubwa ambayo mara nyingi huwa yanaumbishwa kutokana na umaskini. Na mtiania ya ubunge wa jimbo la Kalenga, mhandisi Manuel John Maluli, mkazi wa Ngeza kati ya Magulilwa, ametangaza nia ya kugombea ubunge jimbo la Kalenga na kuwataka vijana wasomi kufanya kazi za kizalendo ili kuwatumikia wananchi. Habari kamili. Tukianzia Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza mkuu wa polisi nchini IGP Simon Sirro kuwaondoa na kuwapangia kazi nyingine OCD wa wilaya Meru, afisa usalama na OCCID wa kushindwa kusimamia wajibu wao.
Ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao.
Wakati huo aliyekuwa kaimu kamishna jenerali wa mamlaka kudhibiti dawa za kulevya nchini James Kaji amethibitisha kuwa kamishna jenerali wa mamlaka hiyo siku na Rais Magufuli.
Na wewe wa madawa leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri. Mimi nataka mambo yaonekane.
Na serikali kupitia Wizara ya Maji imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji katika maeneo ya mijini na vijijini kupitia programu yake ya maendeleo ya sekta ya maji kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002. Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 inaelekeza kuwapatia wananchi waishio vijijini na mijini maji safi na salama katika umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao. Hatua hiyo inalenga kuondolea changamoto mbalimbali ikiwemo umaskini na magonjwa yanayosababishwa na maji. Wizara ya Maji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma hii ya maji kwa wananchi waishio vijijini kwa kujenga, kupanua na kukarabati miradi ya maji, lengo likiwa ni kufikia asilimia 85 ya wananchi wanaopata huduma ya maji safi na salama katika maeneo ya vijijini ifikapo mwaka 2020. Na tukirudi Iringa, katibu mkuu wa UVCCM Taifa Raymond Mwangala amesema nchi ikiwa na uchumi wake wa kujitegemea haipelekeshi na mataifa makubwa ambayo mara nyingi inayumbishwa kutokana na kukosa uchumi imara. Mwangala amesema hayo yote yanatokana na kuwa na rais bora ambaye anajali maslahi na rasilimali za Watanzania, jambo ambalo limefikisha Tanzania katika uchumi wa kati.
Taifa letu tulisema tunataka tuingie uchumi wa kati 2025. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020 taifa letu limegraduate, limetoka katika nchi maskini na kuingia katika uchumi wa kati. Unapozungumzia uchumi wa kati katika Afrika, sio Afrika na dunia, ni nchi tano tu. Haya si mafanikio madogo. Haya ni mwiba kwa wapinzani wetu ambao kila siku walikuwa wanaamini sisi tutashindwa. Wanauliza uchumi wa kati athari zake ni zipi? Uchumi wa kati unakusababishia wewe hapo ulipo, taifa lolote linajua kwamba Tanzania ni nchi yenye resource na ina uwezo wa kujiendesha. Kama ulikuwa unakopwa shilingi 10, unakopwa shilingi 100, taifa inaendelea kujizungusha.
Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli itaendelea kudhibiti matumizi ya fedha za umma ili iweze kuendeleza na ujenzi wa miradi mbalimbali zikiwemo bandari kwa lengo la kuboresha maendeleo ya wananchi wake. Pia Waziri Mkuu amesema changamoto usafirishaji wa mizigo na abiria kati ya Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC itakuwa ni historia baada ya kuboreshwa na kujengwa kwa miundombinu ya bandari katika ziwa Tanganyika ikiwemo upanuzi wa bandari ya Kasanga. Na tukielekea mkoani Iringa, mtiania ubunge jimbo la Kalenga Mhandisi Manuel John Maluli, mkazi wa Ngenza, kata ya Magulilwa, ametangaza nia ya kuwania ubunge jimbo la Kalenga na kuwataka vijana wasomi kufanya kazi kizalendo ili kutotumika na wananchi. Mhandisi Maluli ambaye anafanya kazi TANROADS mkoa wa Dar es Salaam amesema wakati akizungumza na wasomi wa vyuo vikuu mkoa wa Iringa katika ukumbi wa CCM mkoa wa Iringa.
Lakini ni katika kuwatia moyo. Mimi nimegraduate Bachelor of Civil Engineering mwaka 2012. Kwa hiyo hapa nilipo ni mkongwe sana civil engineer. Sio kwamba ukiniona inawezekana unadhani ni wajana. Nimemaliza degree mwaka 2012 na nafanya kazi TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimependa ni share na nyinyi ili ni wa inspire kidogo, kwa sababu mimi mwenyewe najikubali. Kwa hiyo nimeona niwaambie kidogo.
Na tukiwa kule mkoani Kilimanjaro, katika hali isiyokuwa ya kawaida kumeibuka vurugu katika eneo la Old Moshi mkoani Kilimanjaro baada ya vijana kutaka kufukia kaburi kwa mikono na kukataa kutumia chepe wakati wa mazishi ya kijana Mandela Malisa alifariki kwa madai ya kupigwa na kitu chenye ncha kali na dada yake baada ya kulala kwenye chumba kilichopo kwenye nyumba yao ya urithi iliyoachwa na baba yao ambaye amekwisha fariki dunia miaka kadhaa iliyopita.
Tugusa sana na umetuchoma sana tukiwa kama ndugu. Sisi ni watoto wa mama yetu mdogo. Sema ni ugomvi umezoea, na Mandela hakujua huyu atafikia wapi.
Zetu ni mwanaharakati mwenzetu, tunazunguka naye katika harakati za Toyo, ila kifo chake kimetusikitisha kwa sababu ni ugomvi wa kifamilia. Ndio hivyo, bahati mbaya ndugu yake akampiga na chupa akafariki. Kama hivyo.
Ndugu yangu amenitoka, mimi nina majonzi, ni mimi mwenyewe jana nilikuwa nife. Mangeu ndio unaona.
Mbona unaonekana umeumia usoni? Ilikuwa kulikuwa kuna nini?
Si ajali barabarani hapa ilitokea. Kafariki maana Mungu ndo alipenda.
Wanasema kulikuwa kuna ugomvi na nini?
Ah, hiyo ugomvi ni chanzo. Si unajua hiyo ugomvi ni sababu. Lakini ni Mungu alishapenda apite hivi.
Ni mdogo wako nani?
Ni brother.
Kabisa.
Boniface. Boniface Malisa.
Na mtazamaji wa Matukio Daima TV, kabla ya kuungana naye Francis Godwin kwa mjadala wa Matukio Daima TV, tupate kwanza matangazo kutoka studio.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.
Ni ya kwako yote. Masuala ya ndoa, masuala ya ardhi, masuala ya shule, masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, yote yatakuwa ni ya kwako. Lakini pia kuna kushughulika na shida mtu mmoja mmoja, kuna wagonjwa, kuna vifo, kuna harusi, Vyote hivi inatakiwa diwani uhakikishe kwamba unafanya kazi. Kwa hiyo huwezi kupata nafasi ya kufanya kazi yako ya uzalishaji hata mara moja, kama kweli umekusudia kuvaa viatu vya wananchi wanyonge. Na tafsiri yake ni kwamba mfano viongozi wengi ambao wanateuliwa rais, madasi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kazi ile ni ngumu kweli kweli. Tumeshuhudia wewe mwenyewe muona hapa mkuu wetu wa mkoa Ally Hapi amekuwa hata hawezi kupata muda wa kulala, muda wa kula tumekuwa tukifanya ziara naye, muda wa kupata chakula cha mchana amekuwa hawezi kupata. Maana unakuta ni matatizo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hii ni ishara kabisa kwamba Watanzania hawa wanahitaji kusimamiwa, na yako mambo mengi yamelimbikizwa na wananchi wetu wa Tanzania. Wana wakati mgumu sana. Kwa tunahitaji watu ambao kimsingi wakipata nafasi wafanye kazi ambazo wamepewa. Na mimi niseme ukisha kumeaminiwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kwa sababu kwa kaliba yake mwenyewe ni mtu mchapakazi, unatakiwa ujitahidi kufanana naye. Unajua watu wasichukue mazoea. Tawala ambazo zimekuwa zikipita zimekuwa zile za kawaida tu, unafanya kazi katika mazoea. Wengine wanafanya kazini, kwa mfano kama walimu walikuwa wanaweza kaenda kazini, anaenda saa 2, saa 4 yuko nyumbani.
Lakini katika utawala huu wa Dr. John Pombe Magufuli haiko hivyo, mtaumizwa, tutaumizana. Kwa cha msingi kwamba pata nafasi ya wananchi, fanya kazi. Na tumeshuhudia wako watu ambao wametolewa, rais amekuwa akiendelea kuwapongeza karibu kila siku kwamba katika hili mmefanya vema. Na rais wetu ana kawaida ya kumotivate wafanyakazi wake. Mtu anayefanya kazi anampongeza, mtu akiharibu anatumbuliwa. Na utaratibu wa kawaida. Na mimi nimeupenda sana utaratibu namna hiyo. Mtu ambaye hafanyi kazi hata kwenye eneo langu la kazi pale Sandi Academy, mtu ambaye hafanyi kazi lazima nimtumie kazini. Lazima ufanye kazi ili mimi nione kuna wajibu na wajibu wa kulipa mshahara wako. Na rais ndiye mlipaji mkuu wa mishahara ya watumishi wote wateule na wale ambao wako kwenye vitengo kwa taaluma zao, lazima wafanye kazi ili mwisho wa siku waweze kuendea haki ile fedha ambayo wanaipata kwa mwezi.
Na kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari ya Matukio Daima TV, nikumbushe miongoni mwa habari ambazo tulikuwa nazo siku ya leo. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amemwagiza mkuu wa polisi nchini IGP Simon Sirro kuwaondoa na kuwapangia kazi nyingine OCD wa wilaya Meru, afisa usalama na OCD na OCCID kwa kushindwa kusimamia wajibu wao. Katibu mkuu wa UVCCM Taifa Raymond Mwangwala amesema nchi ikiwa na uchumi wake wenyewe wa kujitegemea ipelekeshwe na mataifa makubwa ambayo mara nyingi huwa yanaumbishwa kutokana na umaskini. Na mtiania ya ubunge wa jimbo la Kalenga Mhandisi Manuel John Maluli, mkazi wa Ngeza kati ya Magulilwa, ametangaza nia ya kugombea ubunge jimbo la Kalenga na kuwataka vijana wasomi kufanya kazi za kizalendo ili kuwatumikia wananchi. Na ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Matukio Daima TV. Endelea kutufuatilia na ungana nasi katika habari mbalimbali zinazoendelea kujia hapa hapa Matukio Daima TV.